Uliniahidi hautaka uniache. Leo hii kisa nimebeba huu ujauzito Mono, ndio unanitelekeza mimi Mono.
Umemaliza?
Bado siwezi kumaliza hata nikaongea mpaka kesho Mono. Nipo chini ya miguu yako Mono.
Sasa unataka nikwambie nini? Nimekwambia hiyo mimba sio ya kwangu.
Mono, mimi nitaenda wapi?
Utaenda wapi? Kawatafuta hao mara wenzenu, hebu nipishe bana.
Mono, usiondoke.
Niache bana wewe, hebu niachie.
Nitaenda wapi Mono?
Shakwambia kawatafuta mara wenzio bana, tena mimi wewe, tena mimi.
Nitaenda wapi jamani?
Najua nimemkosea sana. Nilifanya yote kwa sababu ya ujana, lakini nimekaa na kutafakari na kila sababu za kuwa kwenda kumwomba samahani. Ni heri nikamwomba samahani na kisha niongee naye niweze kumpata mwanangu. Sina la zaidi ya kumwambia samahani. Ee Mungu, msaidie, nipe ujasiri wa kwenda kuongea naye. Ndugu yangu, kama tulivyoongea, so mimi niwashukuru tena kwa sababu kiukweli jambo la ujasiri sana ndugu yangu, na mpaka nimefika mahali hapa, kiukweli nimejikuta ni mwenyewe nimeamini kweli kuna watu wenye moyo kama wa kwako. So tuna kila sababu ya kusema asante ndugu yangu, kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Ni kweli ndugu yangu, bila shaka kama sisi ni wanadamu na wanadamu waga ni wakosefu, na mwanadamu anastahili kusamehewa pia. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasamehe. Kwa nini mwanadamu asisamehewe? Labda nikutoe wasiwasi na shaka kwamba kuhusu mwanao, toa shaka kabisa. Ila ndio hivyo ndugu yangu, kidogo umekuja siku ambayo ni nzuri, lakini kidogo inakuwa baya kwa sababu mwanao ameenda na mamake mdogo, ila natumaini utakapokuja siku nyingine utamkuta na utamuona. Kuhusu hilo toa shaka.
Mimi niseme tu asante kwa yote ambao umenitendea kwenye binadamu, kwa sababu umefanya ujasiri mkubwa sana kuihudumia ambayo si damu yako kwa moyo mmoja. Umempenda mama yake na yeye pia mpaka alipofikia, mimi na kila sababu ya kusema asante.
Kuhusu hilo toa shaka. Na ndio maana ingenyewe akasema ukipenda boga basi penda na ua lake. Sasa kwa nini mpende mama yake na mwanae simpende? Kwa hiyo ndugu yangu, toa shaka kabisa.
Basi mimi niseme asante. Mimi nimekuja tu haraka hapa kutoka zangu kazini pale, nikabidi nichomoke mara moja chap, sababu nikasema sije nikamwangusha mwenzangu kwa sababu akavunja muda wake kwa ajili yangu mimi. Basi nikasema nifike kwanza.
Kweli. Basi jambo zuri sana. Nashukuru sana kwa ujio wako. Na si ujio wako ni wa neema kwetu pia.
Asante sana.
Na shukrani sana ndugu yangu.
Mimi acha niwaache kwa sababu nilitoka mara moja kazini, nikasema niitikie wito kwa sababu umepoteza muda wako kunisubiria mimi, sasa nisipoonekana itakuwa sio kweli.
Basi haina shida ndugu yangu, karibu sana. Sio huko nyumbani kabisa.